Naam, ukhti wetu anauliza, assalamu alaikum, nauliza je, naskia watu wananambia eti nioge na shumizi, haifai kuoga bila nguo kwa vile mimi ni kizuka. Naomba ufafanuzi juu ya hili. Ndugu zangu Waislamu, jawabu la swala hili tufahamu kwamba kathir minan nas, watu wengi, yatuna bikhurafat la asasa laha fi shar'i, wanaleta mambo ya ajabu ajabu ambayo hayapo au hayana msingi katika sheria. Kutokana hivyo, swala hili la mwanamke ambaye yupo katika hali ya kizuka, bila shaka sheria ya Kiislamu limeiwekea wazi swala hili na kuleta ahkami mbalimbali za huyu kizuka. Jambo la kwanza katika hukumu ya kwanza, an tabqa fi lbeit alladhi mata zawjuha, anapaswa mwanamke kubaki katika nyumba ambayo amekufa mumewe, wa hiya sakina, na yeye hali ya kuwa anaishi huko, abaki huko huko, ikiwa ni nyumba kamiliki yeye au kakodi, mpaka ikmali liiddati fihi, mpaka eda yake itakapomalizika katika sehemu hiyo, ila ikitokezea dharura, kama alivyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Faria binti Malik lama mata zawjuha, alipokufa mumewe akamwambia umkuthi fi baitik hatta yablugha alkitabu ajala, yani kaa na ubaki nyumbani kwako mpaka itakapotimia ni muda ambao wa eda ya kufiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, ni jambo ambalo vile vile muhimu, antakuna almalabisu ghaira jamilatin, hizo nguo atakazozivaa isiwe nguo nzuri, yani isiwe nguo za kawaida, sio nguo nzuri, sio nguo zenye mapambo, ni nguo ambazo hazina mapambo yoyote, ni nguo za kawaida tu, hazina ishara yoyote ya kuvutia na kung'ara. Kwa hivyo vile vile isiwe ni nguo ambayo yenye mapambo aina yote ile. Jambo lingine, ndugu zangu Waislamu, katika ahkam, adamu alhili, asivae dhahabu, mikufu, pete, hirini na ndugu zake zozote zile asivae. La dhahabu wala fedha, asivae dhahabu wala fedha katika kipindi hichi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha an lubsi alhul, amemkataza yule ambaye ipo katika eda kuvaa mapambo kama haya, kwa sababu haya adatan la tulbas illa litazyiniha, anapamba, anavaa, havai isipokuwa kwa ajili ya kujipamba na kunini. Kwa hivyo hii katika sheria limekatazwa. Jambo jingine, ndugu zangu Waislamu, adamu atib bilbukhur, asije kujitia mafuta yote yale, ikiwa kujifukiza udi au kujitia perfume ndani ya nyumba au harufu yote ile, abaki katika hali ya kawaida, hali ya usafi, basi asijitie manukato kunukia harufu yoyote, ikiwa ni harufu nzuri ya aina yote ambayo tunajua sisi. Jambo jingine, ndugu zangu Waislamu, vile vile kujitia hina, kujitia wanja na mengineyo yote, Yamekatazwa katika kipindi hichi ambacho yupo katika eda ya kufiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndio ambayo sheria ya Kiislamu imemwekea huyu kizuka hizo ahkamu. Ama mambo ya kusema mimi siwezi kumsalimia mtu fulani, mimi napaswa nivae nguo fulani, iwe nguo fulani, nikivaa nguo nyingine itakuwa hivi, au mimi natakiwa nikikoga nikoge kitu fulani, nisifanye hichi na hichi. Haya yote kwa kweli ni desturi ambazo hazikuthibiti, na mengine ni mambo ya kijinga ya khurafati la asasa laha katika dini. Wallahu a'lamu wa ahkam.